السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na muhadhara wetu ambao tulianza jana, walillahi alhamdu wal minna, katika kubainisha ahamiyatu talabil ilmi, umuhimu wa kutafuta ilmu. Ukisoma katika Qur'ani utakutana na habari ya Musa ibn Imran na nabii wa Allah Al-Khadir. Kauli sahihi kwamba Khadir ni nabii. Allah subhanahu wa ta'ala katika aliyoyasema kuhusu Musa na Al-Khadir, kuhusu Musa na kijana wake Ghulam, anasema fawajada 'abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Musa na ghulamu wake wakamkuta mja miongoni mwa waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tumempa rahma kutoka kwetu. Baadhi ya fasiri wakaifasiri rahma kwa maana ya annubuwa, tumempa unabii. Wa'allamnahu min ladunna ilma, na tukamfunza kutoka kwetu ilmu. Katika aya hii, katika tafsiri ya al-Imam Shaukani rahimahullahu ta'ala, Muhammad bin Ali, iitwayo Al-Fath al-Qadir, chini aya hii al-Imam Shaukani akaweka maneno ya al-Imam Abu Ishaq Az-Zajjaj Al-Baghdadi, lughawi mufassir, akasema rahimahullahu ta'ala, wa fima fa'ala Musa wa huwa min jumlati al-anbiya min talab al-ilmi war-rihlati fi dhalik ma yadullu ala annahu la yanbaghi li ahadin an yatruka talab al-ilm wa in kana qad balagha nihayatahu wa an yatawadha'a liman huwa a'lamu minhu. Anasema na katika yale aliyoyafanya Musa, wa fima fa'ala Musa, na katika yale aliyoyafanya Musa ibn Imran, Min talabi ilmi, katika tendo la yeye kutafuta ilmu, warihlati fi dhalik, na kuisafiria elimu, akasafiri kwa lengo la kwenda kutafuta ilmu. Wa huwa min jumlati al-anbiya, na yeye Musa huyu ni miongoni mwa orodha ya manabii katika yale aliyoyafanya Musa. Wa huwa min jumlati al-anbiya, na yeye katika orodha ya manabii. Min talabi al-ilmi, kutafuta ilmu, warihlati fi dhalik, na kusafiri kwa ajili ya jambo hilo. Sisi tunafahamu kwamba Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, mitume wanaoitwa ulul azmi ambao kidaraja wamewazidi wenzi wao wako watano, miongoni mwao yuko Musa ibn Imran. Musa bin Imran ni kalimullah, hakuna mtume tumjuae ya kwamba amezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala bila ya wasita wa Jibril alayhi salatu wassalam. Hakuna tumjuae katika mitume aliyekuwa na nafasi hiyo isipokuwa Musa ibn Imran na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari yake ya Al-Mi'raj. Kwa hiyo ana daraja kubwa kabisa, pamoja na daraja alilokuwa nalo na nafasi aliyokuwa nayo na cheo alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ameisafiria ilmu. Ndio maana Al-Imamu Zajjaj Abu Ishaq akasema katika hili ambalo amelifanya Musa, na yeye Musa huyu ni miongoni mwa orodha ya manabii, min talabi ilmi, katika jambo la kutafuta ilmu, warihlati fi dhalik, bali na kuisafiria ilmu. Ma yadullu, katika tukio hili kuna yale ambayo hujulisha ala annahu, juu ya kwamba hali na shani jinsi ilivyo, la yanbaghi li ahadin an yatruka talaba alilmi, haitakikani kwa yeyote aache kutafuta ilmu. Pale tukasema elimu haina ukomo. Haitakikani kwa yeyote aache kutafuta ilmu, ilmu ya dini. Wa in kana qad balagha nihayatahu, hata kama mtu huyo atakuwa amefika elimu katika kilele chake. Huyu ni mtume wa Allah, huyu ni Al-Kalim, huyu ni katika ulul azmi min ar-rusul, lakini anasafiri kwa lengo la kwenda kutafuta ilmu kwa mja miongoni mwa waja wa Allah. Allah anasema atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Hakutosheka Musa na ilmu aliyokuwa nayo, lakini alisafiri. Kwa hiyo katika kadhia hii ya Musa na Al-Khadir, ma yadullu, kuna yale ambayo hujulisha ala annahu la yanbaghi li ahadin, haitakikani kwa yeyote an yatruka talaba al-ilm, aache kutafuta ilmu, wa in kana qad balagha nihayatahu, hata kama atakuwa amefika hiyo ilmu katika kilele chake, asafiri. Ikiwa hakuna ilmu fulani inayohitajika mahala alipo, bas atoke, kama alivyosema mwanazuoni katika Matnu Zubadi, mwanazuoni wa Kishafi'i anasema man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, ambaye halijui hili aulize. Man lam yakun ya'lamu dha falyas'ali, asiyelijua hili aulize. Man lam yajid mualliman falyarhali, na asiyepata mwalimu mahala hapo wa kumuuliza Masaili ya kidini, falyarhali, na asafiri, atoke katika mji huo aende mahala ambapo yupo alim. Akaendelea kusema al-Imam Az-Zajjaj, wa an yatawadhaa liman huwa a'lamu minhu, na amnyenyekee yule ambaye amemzidi kiilmu, amnyenyekee yule ambaye amemzidi kiilmu. Haya ameyataja al-Imam Az-Zajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi, ikituonesha njia miongoni mwa njia ambazo zitamfanya talib ilm awe na njia ya at-tahsil lililm, asafiri ikibidi, ikiwa amekosa katika mji wake yule ambaye atamfidisha katika jambo fulani, katika ilmu fulani, katika fani fulani ambayo anahitajia katika njia yake ya ilmu, basi atoke aende mahala kwingine. Kama yuko mjini hapa, atoke aende shamba. Ikiwa shamba yuko alim, yupo dai, yupo shekhe ambaye huenda akampa kile anachokihitajia. Kama hayuko hapo, basi na avuke maji. Almuhim, kama alivyofanya Musa ibn Imran rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini kadhalika katika yale ambayo yatamsaidia talib ilm katika njia yake ya kutafuta ilmu, at-tadarru ila Allah, at-tadarru ila Allah wal khudu' lah, ni yeye anyenyekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba dua, kwa kuomba dua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amsahalishie njia yake ya kutafuta ilmu, na amnyenyekee Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati, katika kila wakati. Yatawajjahu ila Allah biddu'a, aelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba dua daiman wa abada, mara zote afanye hivyo, hasa hasa pale ambapo masala fulani katika masaili ya kiilmu yatakapokuwa yanamtatiza, amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie ilmu ya masala hayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa ameletewa masala ya kulaaniana, almulaana, alafu akawa hakujua kwamba namna ya kuliendea hilo ikoje katika ile hali ya kulaaniana, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema Allahumma iftah, ewe Allah nifungulie, Allahumma iftah, ewe Allah nifungulie. Na hadithi ametaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Kadhalik alikuwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, mara nyingi anapotatazika na masala fulani katika masaili ya kiilmu, alikuwa akimwomba Allah akisema, Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim allimni, ewe uliyemfunza ilmu Adam na Ibrahim, allimni, nifunze ilmu na mimi. Kuna masala yamemtatiza rahimahullah, anamuomba Allah, Allahumma ya muallima Adam wa Ibrahim, ewe Allah uliyemfunza Adam na Ibrahim. Allah anasema wa'allama Adam al-ashya'a kullaha. Kwa Allah ni muallimu wa Adam, ya muallima Adam wa Ibrahim, ewe uliyemfunza Adam na Ibrahim, allimni, nifunze. Wa ya mufahima Suleiman, na ewe uliyempa fahamu Suleiman, fafahamnaha Suleiman. Allah anasema kwenye Qur'an. Kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kumuomba Allah ufahamu, wa ya mufahima Suleiman fahimni, ewe uliyempa ufahamu Suleiman, nifahamishe na mimi, nipe ufahamu. Kisha anafunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ameyataja katika Majmuu al-Fatawa. Lakini kadhalik ni wajibu kwa talib ilm katika njia yake ya kutafuta ilmu Awe ni mkweli kwa Allah, as-sidqu ma Allah, na amtakasie Allah, awe na ikhlas katika ile njia yake ya kutafuta ilmu, kwamba kwa nini unatafuta ilmu, kwa nini unasoma, lengo lako ni nini? Uje ubishane na watu, uje ulumbane na watu, uoneshe kiwango chako cha ilmu, kwamba wewe unafahamu, kwamba wewe unajua labda masomo ya kilugha, kwamba wewe umebobea katika masomo ya tafsiri, kwamba wewe umebobea kwenye masomo ya mustalahul hadith. Lengo lako liwe ni nini? Liwe lengo lako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unasoma ili ujiondoshe ujinga katika nafsi yako. Unasoma ili ujue zile ibada ambazo zinakukabili. Unasoma ili uje uwafunze wenzako na kuwaondoshea ujinga binadamu wenzako, ukitaraji malipo na ajiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakase nia yako, kwa sababu wako vijana ambao husoma akapata mistari miwili, akapata mistari mitatu, ikawa ni gumzo mahala fulani, ikawa ni dhajja katika mahala fulani, kwamba yeye ndiyo yeye. Anaweza akakosoa mpaka walimu wake, anaweza akakosoa mpaka mashekhe zake, akiwataja mpaka majina yao, fulani ameshindwa kufanya hili, fulani hili jambo haliwezi, fulani hana maalumat, fulani anatarjama tu, hutafsiri neno kwa neno, fulani hayuko vizuri kwenye fani fulani, ya laitahu sakat, laita angelinyamaza. Talib ilm saghir kapata mstari mmoja, kapata mistari miwili, anataka adhihirike, yuhibbu dhuhur, yuhibbu dhuhur, anataka adhihirike mbele za watu, asikike kwamba kwa nini fulani anatajwa, kwa nini asikiwe yeye. Kwa hiyo nini lengo lako la kutafuta ilmu? Lazima uwe na ikhlas kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa al-khaliqa illa liya'budu Allah, isipokuwa wameamrishwa wamwabudu Allah mukhlisina lahu ad-din, hali ya kumtakasia yeye matendo. Ad-din kwa maana al-amal, wamtakasie matendo, wayafanye matendo yao kwa ajili yake. Na nyinyi mnaifahamu ile hadithi aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullah kwamba wa mwanzo ambao wataingizwa kwenye moto wa Jahannam ataletwa yule mtu ambaye alijifunza ilmu, akajifunza Qur'ani, ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamkumbusha mja wake yule neema zake, fa'arafaha, yule mja atazikiri na atakubali na atazikumbuka, kwamba unakumbuka nimekuneemesha hiki mja wangu, unaikumbuka neema yangu hii niliyokupa, nilikupa neema ya uelewa, nilikupa neema ya ufahamu, nilikupa neema ya wasaa, umeitumiaje neema yangu hii? Atasema, ya Rab, neema yako hii nimeitumia katika kujifunza ilmu. Wa qara'tu fika alquran, na nimesoma kwa ajili yako Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala atakataa, atasema hapana, wewe umejifunza ilmu, ulijifunza ilmu liyuqala huwa alim, ili watu waseme kwamba fulani ni alim, fulani yuko vizuri, fulani yuko njema. Lengo lako la kwenda kujifunza, ukakaa kule kwenye markaz, ukapatwa na msoto, jua likawa ni lako, joto likawa ni lako, njaa ilikupata kwenye mazingira ya talab ilm, lengo lako la kuvumilia katika sulubu ile ambayo ilikupata, mwisho wako ilikuwa watu waje waseme fulani ni alim, anajua, anafahamu, kijana yuko vizuri. Lengo lako lilikuwa ni hili.
Na ulisoma Qur'ani vizuri, ukahifadhi Qur'an, ukaisoma kwa sauti nzuri, ukawafurahisha watu, liyuqala huwa qari, ili watu waseme kwamba fulani ni qari, msomi mzuri wa Qur'an. Faqad qila, yale uliyoyataka yalishapatikana, watu walikusifia, watu walikusema kwa uzuri, ya lile ambalo ulilihitajia ulishalipata. Thumma umira bih fasuhiba, kisha Mtume anasema Allah ataamrisha malaika wake wamburuze huyu bwana kiusouso, wamburuze kiusouso, kisha wamtupe kwenye shimo la Jahannam. Waliyadhu billah. Hawa ni wa mwanzo ambao watatumbukizwa kwenye moto wa Jahannam. Haya ameyasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tuzitakase nia zetu katika ile njia yetu ya sisi kwenda kutafuta ilmu, kwamba tunasoma ili iweje, tumemkusudia nani kwenye ilmu hii? Je, tumemkusudia Allah subhanahu wa ta'ala wa dar al-akhirah, au tunakusudia hudhudhi dunia, hudhudhi za kilimwengu, sifa, tusemwe vizuri na watu, twataka vyeo, rifa, tunyanyuliwe, ikiambiwa kina fulani wapo na wewe upo, lengo lako likiwa ni hili, wallahi alazim, nia yako ni ovu, nia yako ni mbaya. Itakase nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba nasoma lillahi rabbil alamin, nasoma lillahi rabbil alamin. Tahadhari, tahadhari kubwa kabisa. Ukawa unatafuta ilmu lakini likawa kusudio lako si wajhu Allah, bali lengo lako likawa unatafuta ilmu ili uijalie ilmu sabilan linaili al-a'rad, sabilan linaili matami'i ad-dunya, wa tariqan, ukaijalia ilmu kuwa ni njia ya kupata al-a'wadh, badali kutoka kwa viumbe, upate pesa, upate jaha, upate kadha. Lakini ukiwa umesoma lillah alafu yakaja haya, hakuna ubaya juu yako kwamba watu wanakupenda, ni mwalimu mwenye bidii, ni mwalimu na ghera na dini, unajitahidi, watu wakakupenda, watu wakakuinua daraja, watu wakakuthamini, halikuwa lengo lako, yakaja haya. Hii ni rifa ya Allah, ni rifa ya Allah. Tulisoma jana aya, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Rifa hii wafasiri wanasema inapatikana duniani na rifa hii yapatikana akhera. Utarufaishwa, utatangulizwa mbele ya hadhira. Watakaa watu huenda wamejificha nyuma nyuma ya msikiti huko, labda kuna shughuli ya harusi au kadha, au kuna mihadhara, ukajificha nyuma nyuma, na wewe ni mtoto mdogo, na huenda kule nyuma ulipokaa kuna wazee wanaokuzaa huku wanakimbia. Akasimama mtu akakuona, ala ustadhi, hapo si mahala pako, tafadhali bwana sogea huku mbele. Ile ni rifa, rifa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Samahani ustadhi, hapo si mahala pako, nafasi yako iko mbele huku. Anakuja mtu anakuchukua kwa nguvu, hutaki lile, lakini ni nafasi, ni rifa umepewa na nani? Na Allah. Umesoma ilmu, halikuwa lengo lako uje uyapate haya. Hakuna lauma, hakuna laum, hakuna lawama katika hilo. Lakini siwe ile mwanzo wa kutafuta ilmu una malengo yako, una madhumuni yako. Na haya yanaonekana kwa wengi wa shabab, hajafika kwamba kidogo mahala hapa alhamdulillah, lakini tayari ameshajipa nafasi, anataka kupuruka, hajautambawa. Yuridu an yatira walamma yatarayash, ataka apuruke bado hajautambawa za kiilmu. Hawa wanakuwa wananyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala natija ya nia zao mbaya. Naam, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, pale walipokengeuka Akazikengeusha nyoyo zao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuzitakase nia zetu katika njia ya kutafuta ilmu. Sio lengo letu ni arriasa, tupate uongozi. Lengo letu ittikhadhu al-atba', tupate wafuasi, kwamba kila mmoja amepata mistari mitatu, kasoma kitabu kimoja, vitabu viwili, na yeye ana wafuasi wake, ana vijana wake ambao wanamfanyia alwala walbara, kwamba ili uwe nao hao umpende shekhe wao, usipompenda shekhe wao wewe si mtu mzuri. Hii ni alwala walbara dayiq kama wanavyosema ahlul ilm. Hafidh Hakami rahimahullah katika mimia yake ile amekitaja kipengele cha ikhlas na akakihesabu kipengele cha ikhlas ni msingi mama kwenye kutafuta ilmu. Ya talib alilmi la tabghi bihi badala faqad dhafirta wa rabbi al-lawhi wal-qalami. Ewe kijana unayetafuta ilmu, usiache kutafuta ilmu ukashika vitu vingine badali ya ilmu, usifanye hivyo. Faqad dhafirta wa rabbi al-lawhi wal-qalami, kwa hakika umechukua fungu nono, na apa kwa Mola mwenye lauhi al-mahfudhi, na apa kwa Mola yule aliyeiumba kalamu, kwamba usifanye hilo jambo la kuacha kusoma ilmu ya dini ukashika vitu vingine. Na apa kwa Allah kwamba umechukua fungu kubwa kabisa katika mirathi. Wa rabbi al-lawhi wal-qalam waqaddis al-ilma wa'rif qadra hurmatihi fi al-qawli wal-fi'li wal-adaba faltazimi. Anasema itukuze ilmu, qaddis al-ilma, itukuze ilmu, ipe nafasi yake na hadhi yake hii ilmu ya dini. Wa'rif qadra hurmatihi, jua kiwango cha utukufu wa ilmu hii ya dini, fahamu hilo. Waqaddis al-ilma wa'rif qadra hurmatihi fi al-qawli wal-fi'li wal-adab faltazimi, katika maneno yako na katika matendo yako na lazimiana na adabu. Yani ilmu isiwe tu unaitoa kwenye mdomo, bali itukuze ilmu mpaka kwenye matendo yako, ionekane haya ni matendo ya talibu ilmu. Naam, na ulazimiane na adabu. Wajhad bi'azmin qawiyin lan thinaa lahu, kisha toa juhudi kabambe, juhudi isiyo katika, usishughulishwe na hutami dunia wa zakharifaha, yakakushughulisha hayo ukaacha ilmu, ukasita kuendelea katika kutafuta ilmu. Usifanye hivyo. Wajhad bi'azmin qawiyin lan thinaa lahu law ya'lamu almar'u qadra alilmi lam yanami, law mtu angelijua kiwango cha ilmu asingelilala. Mtu angelijua nafasi ya ilmu asingelilala. Wanushu fabdhulhu litullabi muhtasiba, na wanafunzi wakikujia wanasihi. Anakujia talibu ilmu anakwambia atakasome Qatrun Nada, anakujia talibu ilmu anakwambia katika hadith atakasome Riyadhus Salihin, wakati unajua kwamba hajaanza hata al-40 an-nawawiyya. Mpe nasaha kwamba bado kwa kiwango chako hujafikia kusoma hivyo, anza na hiki, anza na hiki. Wahfadh fihim wasaya al-Mustafa bihimi, na wahifadhie wachungie wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu akasema huko mbeleni, wanniya taj'al liwajhi llahi khalisatan innal binaa biduni al-asli lam yakumi. Waniyata, na nia, ij'al liwajhi llahi khalisatan, ijalie nia yako khalisa, safi kwa ajili ya Allah kwenye kutafuta ilmu. Takasa nia kwenye kutafuta ilmu. Innal binaa, Hakika ya jengo biduni al-asli, pasina msingi thabiti, lam yakumi, jengo haliwezi likasimama. Msingi thabiti ni nia na ikhlas. Usipokuwa na nia njema kwenye njia ya kutafuta ilmu, huwezi ukapata, huwezi ukapata. Ni jengo ambalo limejengwa pasina msingi thabiti, lazima litadondoka, lazima litaanguka. Kwa hiyo tengeza nia yako, wa niyya taj'al liwajhi llahi khalisatan innal binaa biduni al-asli lam yaqumi. Lakini kadhalik al-inaya bihifdhi al-mutun, katika njia za kutafuta ilmu ni kwamba talib ilm unatakiwa ulitilie maanani suala la kuhifadhi matni zile ndogo mukhtasar kwenye kila fani. Kwenye fiqhi utahifadhi matni fulani, hifadhi kichwani. Elimu ni ile ambayo iko kwenye vifua, hifadhi kichwani matni ya kila fani mukhtasar. Kwenye tauhid hifadhi kichwani. Wanashauri ahlul ilm kwamba ahifadhi talib ilm kwenye tauhid al-usul thalatha, ahifadhi talib ilm al-qawaid al-arba'. Akiwa ana himma kubwa ahifadhi kitabu tauhid, kitabu tauhid alladhi huwa haqqu llahi ala al-abid. Hifadhi hivyo vitabu. Anza cha kwanza, chukua usulu thalatha, chukua alqawaid al-arba, chukua kitabu tauhid, kimeze kichwani. Mukhtasar al-inaya bihifdhi matn mukhtasar katika kila fani. Katika aqida ukiweza kuchukua al-aqidatu at-tahawiyya, matni yake, matni kurasa chache ukazimeza, yapendeza. Katika ilmu ya mustalah al-hadith hifadhi alfiya ya al-Imam as-Suyuti, alfiya ya al-Imam as-Suyuti Jalaluddin, ukiweza. Ikiwa himma yako ni dhaifu, bas hifadhi al-Mughniya ambayo ni mukhtasar ya alfiya ya al-Imam as-Suyuti, al-Mughniya fi ilmi al-mustalah, hifadhi hiyo. Katika an-nahwu ukiweza kuhifadhi alfiya ya Imam Malik, ahlan wa sahla, ni ndefu, lakini himma yako ikiwa ni dhaifu, wanakushauri ahlul ilm, bas hifadhi hata mulhatul i'rab, mulhatul i'rab ya al-Imam al-Hariri rahmatullahi ta'ala alayhi. Katika hadith jitahid uhifadhi bulughul maram, wameshauri ahlul ilm. Na zamani mufti awe mufti au qadhi awe qadhi, walikuwa wakipendelea kwake ahifadhi bulughul marami. Ikiwa himma yako ni dhaifu katika hayo, bas angalau hifadhi matni ya Umdatul Ahkam, hadithi za Umdatul Ahkam huenda hazizidi hadithi 600. Hifadhi Umdatu al-Ahkam. Kwa kuhifadhi mutun ni jambo ambalo wamelitolea maelezo ahlul ilm. Kisha baada ya kuhifadhi aisome hiyo matni kwa shekhe wake, amkosoe kwenye ibara, amrekebishe pale anapokosea, ili aidhibiti vyema matni hiyo aliyoihifadhi. Asiwe na papara talibu ilmi kutaka kufungua vitabu vikubwa almutawalat, asiwe na papara hiyo. Lakini kadhalika baada ya kuhifadhi hizo mutun ashereheshewe ili ziendelee kukita katika ubongo wake na akili yake, na achukue tahadhari tabia wanaoifanya baadhi ya tulab alilm kuhamahama. Mara ameshika usulu thalatha hajaimaliza, anachukua kitabu kingine. Aachane na tabia hiyo, usihame min mukhtasarin, kutoka kwenye mukhtasari fulani ya matni kwenda kuhifadhi mukhtasari nyingine pasina sababu ya msingi. Na tabia hii taqta ala talib talabahu, humkatia mwanafunzi njia yake ya kutafuta ilmu, ya kuhamahama na kuguragura, mara kashika hiki, mara kaacha, hajamaliza, kasoma peji mbili, kahamia kwingine, mara kahifadhi kitu kingine. Lakini kadhalik kipindi anasomeshwa na anashereheshewa zile matni alizozihifadhi, yeye mwenyewe awe na tabia ya kuandika maalumat anayoyapata kutoka kwa mwalimu wake, aandike pembeni, hususan zile alfawaid ambazo hazijawahi kukupitikia katika akili yako na ilmu yako. Andika nakili, wala usijihuri kwamba hiki kimeingia hakitotoka. La, andika nakili. Ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, walakin in kurrira qarra. Kinachoandikwa kinatulia, kinabakia, kinathibiti. Ma kutiba qarra wa ma hufidha, kinachohifadhiwa mtu akategemea hifadhi yake, farra, kinakimbia. Walakin in kurrira, lakin kikikaririwa mara kwa mara, kikafanywa murajaa, qarra, kinatulizana. Lakini kadhalik katika njia yako ya kutafuta ilmu, jitahid umchague rafiki mzuri katika njia ya kutafuta ilmu. Rafiki mzuri katika njia ya kutafuta ilmu, manake lazimiana na yule ambaye unamuona kwamba ana aljiddi, ana bidii kwenye kusoma, huyo awe rafiki yako. Yule ambaye ana alwara, ana uchamungu, huyo suhubiana naye. Suhubiana na mwenye tabia zilizonyooka, suhubiana naye huyo, wala usisuhubiane na mtu mufsid, muharibifu, fattan, mtu fitna. Yeye kazi ni kuwatia midomoni watu mara kwa mara, mara kamjeruhi huyu, mara kamtaja huyu kwa ubaya, mara amdogoshe huyu. Huyo kaa naye mbali. Mtu kama huyo muepuke, si rafiki mzuri wa njia ya kutafuta ilmu huyo. Mpaka akasema mmoja katika washairi, anil mar'i la tasal wa absir qarina, mtu usimuulizie wewe, mtazame nani anayeongozana naye. Usimuulizie mtu habari zake kwa watu, wewe tazama nani anayeongozana naye. Wa absir qarina fa kullu qarin bil muqarin yaqtadi bil muqaran yaqtadi, kwani kila rafiki huiga kwa yule anayeongozana naye. Fa in kana dha sharrin fajanibuhu sur'a, akiwa ni mtu wa shari muepuke haraka. Wa in kana dha khairin faqarinuhu tahtadi, na akiwa ni mtu wa khairi lazimiana naye utaongoka. Lakini kadhalik katika ambayo yatatusaidia kwenye njia ya kutafuta ilmu, chukua ilmu kutoka kwa mashekhe. Chukua ilmu anil ashyakh, kutoka kwa mashekhe. Alhamdulillah, kwenye visiwa vyetu hivi tunao mashekhe zetu. Nachukua ilmu kutoka kwa mashekhe zetu ambao wamesoma wakaelewa kile ambacho wanakisomesha. Usichukue ilmu kutoka kwa kitalib mfano wako, usichukue ilmu kutoka kwa talib mfano wako. Fawaid zake ni qilla, zitakuwa ni chache, jambo ambalo kwamba litakupa muda mrefu wewe katika kusoma. Lakini ili uchukue ufupi wa njia, chukua ilmu kutoka kwa mashekhe Hawa ambao wakidarasisha wanakuja na fawaid, wanakuja na istimbatat, wametwalii vitabu kabla ya kuja kusomesha, wanakuja na fawaid. Kwa hiyo njia yako ya kusoma inawepesika kwake, badala ya wewe kwenda kuangalia na kupekua vitabu huko, tayari ameshakufanyia wepesi. Chukua ilmu kutoka kwa mashekhe. Shekhe atakwambia hadithi hii ni dhaifu, na atakupa sababu ya udhaifu wake. Labda kuna hadithi imewapitikia kwenye mlango wako unaosoma huo, akakwambia hadithi pamoja kwamba shekhe ametaja, lakini hadithi dhaif, ameidhofisha al-Allama al-Albani rahimahullah, ameidhofisha al-Allama Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahimahullah, au hadithi hii ni hadithun sahih, akakutajia pale sababu za usahihi wake na mfano wa hayo. Lakini kadhalik katika njia ya kutafuta ilmu, la takun dhawaqa, usiwe ni mtu onja onja. La takun dhawaqa, usiwe ni mtu onja onja kwenye njia ya kutafuta ilmu. Kila wiki unahama kwa mashekhe, wiki moja umehama kwa mashekhe wanne, mara uko darasa hili, mara umeacha, umekwenda kwenye darasa jingine, umesikia kuna kitabu kimefunguliwa huko, huyo umeenda, umesoma wiki zako mbili tatu, kimetangazwa kitabu msikiti fulani kwa shekhe mwingine, umeacha pale, umeenda kule. Wewe ni dhawaq. Njia yako ya kutafuta ilmu itakuwa ni ndefu, na huenda ukakosa kile ambacho unakihitajia. La takun dhawaqa, bali thibit kwa shekhe, lazimiana na shekhe. Na ndivyo walivyokuwa as-salafu salih, mtu analazimiana na shekhe wake mpaka anakufa. Wallahi alazim, as-salaf walikuwa hivyo, analazimiana na shekhe wake mpaka anakufa. Na akiwa shekhe wake anaumwa maradhi ambayo huenda yakawa ni sababu ya kuiaga dunia, yule talib anamuuliza shekhe wake, unanielekeza kama utakufa niende kwa nani? Shekhe wake anamwambia, ikitokea nimerehemeka basi nenda kwa shekhe fulani. Unalazimiana na shekhe mpaka unamkomba, unaikomba elimu yake yote, hana sasa cha kukwambia, mmemaliza. Sheikh, baada hapa unanishauri nenda kwa nani? Nenda kwa shekhe fulani. Usiwe dhawaq kwamba ni mtu waonja onja tu, wabadilisha badilisha mashehe mara kwa mara. Maana yake unatakiwa uwe na as-sabr wal muthabara, uwe na subra katika njia ya kutafuta ilmu. Usiwe tu wajisomea somea kila kitabu kwa kila shekhe, la. Waqtin nafsak, tulizana tulizana. Lakini kadhalik katika njia ya kutafuta ilmu ni kuangalia ilmu hiyo tunaichukua kutoka kwa nani, tunachukua hiyo ilmu kutoka kwa nani, kwa sababu elimu kwetu ni dini, elimu kwetu ni dini. Na ametaja al-Imam Muslim rahimahullah katika muqaddima wa sahihi yake maneno maarufu mashhur ya mmoja katika matabi'in, Muhammad bin Sirin rahimahullah, anasema inna hadha al-ilma din fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Ameitaja hii athar al-Imam Muslim katika muqaddima wa sahihi Muslim kwamba hakika hii ilmu ni dini, tazameni, angalieni, kuweni makini kutoka kwa akina nani mtakwenda kuchukua dini yenu. Tahadhari kuchukua ilmu kutoka kwa watu wa bid'a. Tahadhari kuchukua ilmu kutoka kwa wanaharakati. Tahadhari kuchukua ilmu kutoka kwa as-sufia, masufi. Tahadhari kuchukua ilmu kutoka kwa al-ash'ira. Tahadhari kuchukua ilmu kutoka kwa al-khawarij. Inna hadha al-ilma din. Kuchukuliwa ilmu kutoka kwa watu wake.
Kutoka kwa mashehe wa ahlu sunnati wal jamaa. Na wa kwanza kutahadharisha suala la kuchukua ilmu mahala popote, wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika ile hadithi aliyotaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As kwamba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allah la yaqbidu al-ilma intizaa yantazi'uhu min suduri ar-rijal, au inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuivua kutoka kwenye vifua vya watu, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakin Allah anaichukua ilmu kwa kuondoa wanawazuoni wenye ilmu hiyo, wanawazuoni wa kweli. Hata idha lam yubqi alima, mpaka pale ambapo Allah hatobakisha mahala fulani alimu mmoja, hata alimu mmoja mahala fulani, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya watu wajinga kuwa ndio wanawazuoni wao. Fasuilu, wataulizwa, faaftau, watatoa fatwa bighairi ilm, pasi na ilm, fadallu, watapotea, wa adallu, na watawapoteza wenzi wao. Kwa hii hadith ndani yake kuna tahadhari kwamba kwa nani uchukue kutoka kwake ilmu, nani haifai uchukue kutoka kwake ilmu. Ametahadharisha kwa maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwataka watu wawe makini katika njia ya kutafuta ilmu. Athari nyingine ambayo ametaja al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa huyu huyu Muhammad bin Sirin rahimahullah, anasema kanu la yasaluna 'anil isnad falamma waqa'at al-fitna qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunna fayukhadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli al-bid'a fala yu'khadhu hadithuhum. Hawakuwa wakiulizia masala ya isnadi mwanzoni. Mwanzoni alikuwa mtu anakuja anakusimulia hadith, wapokea hadith. Falamma waqa'at alfitna, ilipotukia fitna. Fitna gani? Fitnatul manahij, fitna za kimanhaj, fitna za kiitikadi. Watu wakawa makini sasa. Na ilikuwa ni fitna ya al-khawarij, fitna za makhawarij na fitna za mashia na wengineo. Zilipotokea fitna, watu wakawa wanachukua tahadhari, wasije wakachukua ilmu kwa watu wasiokuwa ahlu sunna. Fayundharu ila ahli sunna, anasema falamma waqa'at alfitna qalu, watu wakasema katika hali ya kumakinika, sammu lana rijalakum, tutajie watu wako, tupe silsila yako, hadithi hii umeichukua kutoka kwa nani na nani kutoka kwa nani. Kisha mtu anataja wale waliomsimulia, anasema fayundharu ila ahli sunna, wanaangaliwa hao waliotajwa akina nani na ahli sunna, fayukhadhu hadithuhum, hupokelewa hadithi zao. Wayundharu ila ahli albid'a, hutazama watu wa bid'a, fala yu'khadhu hadithuhum, hazipokelewi hadithi zao. Haya maneno yamesemwa na tabi'iyun, bado baina yake na masahaba, bado masahaba wapo. Tabi'i ni aliyewaona masahaba, yeye hakumuona tu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walianza kuchukua tahadhari miaka ile, kwa maana anazungumza haya yupo kwenye zile alqurun almufaddala, karne zilizopewa ubora, karne tatu. Ni karne ya Mtume na masahaba, ni karne ya matabi'in, kisha ni karne ya tabi'i tabi'in. Yupo kwenye karne ya pili katika karne tatu bora. Anasema haya maneno ya kwamba watu walianza kuchukua tahadhari. Vipi angelikuwepo kwenye zama zetu hizi? Vipi angelikuwepo kwenye zama hizi? Angesema maneno gani Al-Imam Muhammad bin Sirin rahimahullahu ta'ala? Zama ambazo wa kweli wanaonekana kuwa ni waongo Na waongo akaonekana kuwa ni wakweli, angesemaje? Zile zama ambazo alizitabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za Ar-Ruwaibidha, yusaddaqu fihinna al-kadhibu, atasadikishwa muongo, wa yukadhabu sadiq, na atakadhibishwa mkweli, wa yutamanu al-khainu, na ataaminiwa mwenye khiana, wa yukhawwalu al-amin, na atapewa khiana mwaminifu, wa yatakallamu fihinna ar-Ruwaibidha, na watazungumza kwenye hizo zama watu wapuuzi kabisa kwa niaba ya dini. Angesema maneno gani Ibn Sirin rahimahullah? Kwenye zama hizi za kuchukua tahadhari ya hali ya juu kwamba ni nani nichukue kutoka kwake ilmu, nani akiwa ni mtu ana balbala, ana maneno mengi, ni mtu fatani, anawafitinisha watu, ni mtu mbaguzi, anabagua watu katika ahlu sunna wal jamaa, haifai kuchukua ilmu kutoka kwake. Fatani huyu, ilmu haijamsaidia, vipi amsaidie mwenzake? Vipi kwa mtu wa bid'a? Huyu ni fatani, ametahiniwa, fatani, haifai kuchukua kutoka kwake ilmu. Vipi mtu wa bid'a sirf, haifai zaidi, haifai zaidi. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari kwamba watu wakisema tusome, basi usijisomee tu kwa kila mtu. Kuna mwingine anakuambia fulani yuko vizuri kwenye masomo ya lugha, kweli ni sufi, lakini liko vizuri kwenye lugha. Haifai kuchukua kutoka, bora ubaki jahil huijui hiyo lugha, bora ubaki jahil huijui hiyo lugha kuliko akatumia lugha kukufisidi katika upande wako wa aqida, kukufisidi katika aqida yako. Naam, naam, mioyo hii khatafa, mioyo ni dhaifa, shubha khatafa. Aliulizwa Imam Malik rahimahullah, hal tujadilu ahla albid'a? Je, Imam Malik unaweza ukafanya mjadala na watu wa bid'a? Imam Malik akasema hapana, siwezi. Na Imam Malik ana ilmu, hatoi fatwa yeyote Madina ilhali Malik yuko Madina. Imam Malik ni Imam Malik rahimahullah. Ni kweli kwamba hawezi kufanya mnakasha na watu wa bid'a Imam Malik ibn Anas, la, lakini ana makusudio yake. Alipoulizwa kwa nini, akasema inna shubaha khatafa wal quluba dhaifa. Shubha zina nguvu, zinateka, zinavuta. Wal quluba dhaifa, na mioyo yetu ni dhaifu. Mtu anaweza akavutika kwa shubha dhaifu, au auha min baiti al-ankabut, lakini ikamvuta, ikamtoa katika sunna, ikamtoa katika manhaj. Ndio maana hawakuwa wanapendelea ahlul ilm kufanya minaqash, itokee kwamba hakuna budi na kwa dawabit zake walizoziweka ahlul ilm. Naam, Imran bin Hittan, kuna bana anaitwa Imran bin Hittan, alikuwa ni katika ahlu sunna, katika ahlu sunna wanaoitetea sunna na kuwazungumza vibaya al-Khawarij. Akataka kumuoa binti ya ami yake, alikuwa ni katika wenye kuitakidi itikadi za Khawarij. Lengo la kumuoa binti wa ami yake amrudishe katika usawa, kwamba asaya kun khair, yeye kwa kuwa nami niko naye mke wangu, nitambadilisha kidogo kidogo, kadha wa kadha wa kadha. Tahamaki, akabadilishwa yeye Imran bin Hittan, akatoka kwenye kundi, kwenye Hizbullah, kundi la Allah la Ahlu Sunnah wal Jamaa, akaingia kwenye kundi la Al-Khawarij. Kutoka kumtakia radhi Ali bin Abi Talib mpaka kwenda kumsifu aliyemuua Ali bin Abi Talib, Imran bin Hittan. Kutoka kwa Ahlu Sunna kwamba alikuwa akimtaja Ali anasema radhiyallahu anhu, na akimhesabu Ali ni wali miongoni mwa mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Mtume alisema katika hadith kumwambia, alisema katika hadith kwamba la u'tiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Mtume alisema haya maneno, hadithun sahih. Kesho asubuhi nitampa bendera ya vita mtu ambaye anampenda Allah na anampenda Rasuli, na yeye anapendwa na Allah na anapendwa na Rasuli alayhi salatu wassalam. Angalia haya maneno Mtume anayasema mbele ya hadhira ya masahaba akiwemo Umar. Mpaka akasema Umar, sijawahipo kutamani uongozi kama nilivyotamani niwe kiongozi siku hiyo, kwa sifa alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kesho tutampa bendera mtu ambaye anampenda Allah na anampenda Rasuli. Tazkia kubwa kabisa. Yaani Mtume mwenyewe anathibitisha kwamba huyu mtu anampenda Allah na anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anapendwa na Allah na yeye anapendwa na Mtume. Nani ambaye hapendi awe na sifa hizi? Mpokezi wa hadithi anasema watu wakakesha usiku wao ule hawalali, wanazungumza hiyo kadhia, jamani, ni nani huyo? Atakuwa nani? Kila mmoja anatamani awe yeye. Waliposali mbio kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja yuko mbele mbele kwamba labda aambiwe ni yeye. Mwisho Mtume anasema, aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali? Akaambiwa Ali anaumwa ya Rasulullah, anashtakia macho yake. Akatuma Salama ibn al-Akwa radhiyallahu anhu aende amlete Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Ali anaumwa na macho, akampuliza kwenye macho yake, akapona Ali bin Abi Talib, akampa bendera. Kwa huyu ni Ali bin Abi Talib. Hadithi yathibitisha kwamba anampenda Allah na anapendwa na nani? Na Rasul. Anampenda Allah na anampenda Rasul, na yeye anapendwa na Allah na yeye anapendwa na Rasul alayhi salatu wasalam. Huyu ni walii wa Allah. Kwa sifa hizi huyu ni walii wa Allah. Kwa hiyo ametoka Imran bin Hittan kuitakidi hili kwa Ali, kwenda kuitakidi itikadi nyingine dhidi ya Ali bin Abi Talib. Ya darbatan bisayf ma arada bihi illa liyablugha min dhil arshi ridwana inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu awfa albariyati inda Allahi mizana. Ya darbatan min taqiyin ma arada biha, ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu awfa albariyati inda Allahi mizana. Angalia haya maneno kwamba ya darbatan min taqi, lile pigo la ule upanga, lile pigo la ule upanga ambalo limetoka kwenye mkono wa mcha Mungu aliyemuali kwake yeye amekuwa ni mcha Mungu. Ma arada biha, hakutaka yule mcha Mungu kwa pigo lake lile la upanga kumpiga Ali, illa liyablugha min dhil arshi ridwana, isipokuwa apate radhi za mwenye arsh. Manake yule aliyemuua Ali anataka radhi za Allah, anataka radhi za Allah kwa kumuua waliyullah. Inni la adhkuruhu yawman fa ahsabuhu, mimi humkumbuka, hutokea siku nikamkumbuka na nikamdhania yule, au falbariyati inda Allahi mizana, kama kuna ambao watajaziwa malipo kwenye mizani zao kikamilifu siku ya kiyama, yule Abdurrahman bin Muljim al-Muradi. Tumeona kapataje ujasiri huu, katokaje kwa ahlu sunna? Pale aliposuhubiana na mkewe aliyemuoa kwa lengo la kumbadilisha, kutoa uchafu wa itikadi ya Khawarij katika akili yake, Na kumpa miongozo ya ahlu sunnati wal jamaa. Likiwezekana kwa Imran bin Hittan, la shindwaje kuwezekana kwako uliyesuhubiana na mtu wa bid'a, mwalimu wa bid'a, mwalimu sufi, mwalimu khurafi, mwalimu mu'tazili, mwalimu ash'ari, mwalimu khariji, mwalimu kadha. Chunga kutoka kwa nani unachukua hiyo ilmu. Chukua ilmu yako kwa ulama sunnati wat tauhid, kwa wale waliolazimiana na sunna, kwa wale wanaolazimiana na tauhid, kwa wale wanaolazimiana na manhaju salaf, manhaji ya wema waliotangulia. As-salafi ni wewe kufuata ule Uislamu sahihi. Hii ndio manhaju salaf. Manhaju salaf ni manhaji ya kufuata Uislamu sahihi, usahihi wake katika upande wa itikadi, usahihi wake katika upande wa ibada, usahihi wake katika upande wa miamala, usahihi wake katika upande wa dawa. Hii ndio maana ya kufuata manhaju salaf, kufuata Uislamu sahihi ule waliokuwa nao masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na manhaji hii haikosei, manhaji hii haikosei. Huenda wakakosea wale wenye kujinasibu na manhaji hii, wao sasa sio manhaji wao, sio manhaji. Wakati umekwenda, na hii ni baadhi ya miongozo ambayo tulipenda tuitoe kwa akina mama na baadhi ya shabab, ambayo itatusaidia biidhnillah alkarim katika njia zetu za kutafuta ilmu. Hasa yakun khairi tukilazimiana na hii, Allah subhanahu wa ta'ala akatufungulia katika njia zake za ilmu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula aturuzuku ilmu yenye manfaa na atunufaishe sisi kwa ilmu hiyo kabla ya wengine, kisha wanufaishe wengine. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.